Lakini niendelee kutoa wito kwa mafundi sanifu kujisajili na ERB. Takwimu hizi ambazo zimetolewa na bodi ni ndogo sana. Wasajili mafundi sanifu 2785 ni kidogo sana, na mikakati hii ambayo tunaiandaa ni vizuri tukawatambua na adresi zenu ili fursa hizi tuweze kusimamia na kuhakikisha nyinyi mnakuwa wanufaika. Sasa tusipowafahamu katika mfumo, hata maboresho ya kisera na kimkakati inakuwa ngumu, kwa sababu tunakuwa hatujajua mko wangapi. Na kwa mwelekeo huu nitashangaa kuona fundi sanifu hajisajili, kwa sababu ya kutaka nyinyi mjisajili sio kuwakamua au kuwaletea udhibiti, ni katika kuwaletea mazingira wezeshi ili kazi yenu iwe bora na iwe na manufaa kwenu. Nitoe rai kwa waajiri kuwachagiza na kuwasaidia mafundi sanifu katika ajira zenu, hasa hili swala la kujisajili. Lakini vile vile CRB tunafungua fursa za local content kwa mapana na kwa marefu, lakini fursa hizi tusizitoe tu kwa sababu ni sisi wa Tanzania, sisi ni wazawa. Lazima tuhakikishe fursa hizi zinatupa thamani ya huduma tunayoitarajia. Kwa hiyo hata upande wa CRB fursa hizi ambazo tumeziweka na mwelekeo nilioutaja, angalieni utaratibu wa CRB na makandarasi. Anapopata class 1 au class 2 isiwe ni milele. Lazima kuwe kuna vigezo vya ku-update na kujiridhisha mkandarasi huyu labda miaka 3 baadaye, je, bado ana sifa zile zile? Ili mwingine ambaye yuko class 4, class 5 amefanya jitihada naye awe na nafasi ya kuja kuwa class 3, class 2, class 1. Ambaye amekuwa class 1 na class 2 isiwe ni kwamba ni automatic, na wakati unaweza ukakuta alipata hiyo klasi miaka 10 iliyopita, lakini sasa hivi ukimtizama kampuni hiyo ni shell company. Kwa hiyo CRB muwe na utaratibu wa kufanya validation ya makandarasi. Mbona kwenye taaluma nyingine wanafanya hivyo? Taaluma nyingine kuta kila mwaka kama ni mhandisi au namaanisha kwenye sekta ya afya, nadhani wana utaratibu wa namna hiyo. Kwa hiyo hata CRB muangalie namna ya kuwa mnafanya validation ya kampuni zetu. Database tuwe tuna kampuni ambazo klasi ambayo wamepewa basi wanaitumikia kwa mujibu wa taratibu na sheria. Na motivation ya kusajili ili tuweze kutoza fee sio motivation yetu. Sisi tunataka makandarasi wasajili ili tuweze kushirikiana nao na kuwekea mazingira wezeshi, lakini mazingira wezeshi yaje na wajibu wa mkandarasi kufanya kazi kwa viwango na kwa mujibu wa sheria na taaluma za ukandarasi.